Kiambu Level 4 waliwachwa taabani baada ya mamia wauguzi kuandamana wakidai wamekosa kulipwa mishahara ya miezi 2 na kucheleweshwa kwa marupurupu yao. Wakibeba mabango na kuimba nyimbo za punda amechoka, wahudumu hao wa afya walidai angalau wauguzi 300 wameondolewa kutoka kwa mfumo wa ulipaji wa mshahara. Laban Shaban na taarifa hiyo.
Huduma za afya zilisitishwa katika hospitali ya Kiambu Level 4 baada ya wauguzi kushiriki mgomo katika hospitali hiyo iliyoko kaunti ya Kiambu. Wagonjwa waliachwa hoi bin taabani wakitwikwa jukumu la kutafuta njia mbadala za matibabu. Katibu wa chama cha wauguzi Hilary Kibiriti aliweka wazi kuwa zaidi ya wauguzi 300 hawajapokea mshahara kwa miezi 2 sasa. Wanalalama kwa madai ya kuondolewa kutoka kwa mfumo wa malipo. Kwa hivyo wanasema,
Enough is enough. Punda amechoka. When nurses are removed from the payroll, it's not only about salaries. The financial institutions are on their necks. They are facing pecuniary embarrassment. Equally, they cannot access medical cover.
Ili kupaza sauti yao zaidi, wauguzi hawa waliandamana hadi katika makao ya bunge la kaunti ya Kiambu. Hapa waliwasilisha malilio yao.
Kuna points mmeraise hapa na nimezipata, tutaenda tuangalie, si ndio? Tuangalie alafu tu engage na union tuone vile tutatatua hizi shida ziko.
Waliapa kutokomesha mgomo iwapo malilio yao hayatasikizwa, huku wakisisitiza wanachezewa shere.
In the month of October and in the month of November, all of us were at work. There is no single nurse who absconded duty at all, at all. That is the malice the government is spreading to make people doubt what we are talking about. If they want, they can go and look at their own clocking in books.
They want to weaken us as the union so that we are not able to fight for the rights of our members.
Wahudumu hawa wa afya wanadai kupokea vitisho kutoka kwa maafisa wa serikali ya kaunti ya Kiambu kwa sababu ya kushiriki mgomo huo ambao umelemaza huduma za afya katika hospitali hiyo ya umma. Laban Shaban, NTV.